Na mpenzi mtazamaji wa television Tumaini, ni wakati mwingine ambapo tunakaribisha katika kipindi cha kahawa au chai. Ni asubuhi bwana, lazima upate kahawa kidogo au chai, unachangamka, mwili unachangamka, au sio? Ndio, ni wakati mzuri kabisa ambapo tunarudi tena hapa kuwa na majadiliano kidogo, na leo hii tumebahatika kumpata mgeni wetu kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi. Tunaye hapa meneja mwandamizi wa benki hiyo Bwana James Tungaraza Manyama. Karibu sana ndugu yangu.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Hapa Tumaini ni wakarimu bwana.
Hapa ni nyumbani.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Basi mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha kahawa au chai sehemu ya pili, mada yetu kubwa itakuwa umuhimu wa kuchukua mikopo ya wafanyakazi kutoka Benki ya Mkombozi. Unaweza kupata ukombozi mkubwa katika maisha yako kwa kuchukua mkopo wa wafanyakazi. Na leo tunaye hapa mtaalamu, tunaye hapa kiongozi tena mwandamizi ambaye atatujuza mengi sana. Lakini kwa mwanzo tu tuweze kupata kile ambacho pengine mtazamaji tayari tumeshamchokoza pale, ana hamu ya kupata nini hasa maana ya mkopo wa wafanyakazi. Mimi niliposikia tu hii mkopo wa wafanyakazi nikajua tu kwamba sasa kumbe wafanyakazi wote mnaenda tu pale mnapewa mkopo, mnapewa mkopo, mnapewa mkopo. Watu hapo wakaanza, bila shaka kwa wengi saizi meno yanawatoka nje wakiwa wanataka kusikia hilo. Nini hasa maana hii ya mkopo wa wafanyakazi?
Asante sana ndugu mtangazaji, nakushukuru, lakini pia ni wasalimu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Umekwisha nitambulisha. Benki yetu ya Biashara ya Mkombozi kwa kweli kama ambavyo imekuwa ni utaratibu wetu, wakati wote tumekuwa na huduma ambazo ni za kibunifu kutokana na mahitaji ya soko na mahitaji ya watumiaji walaji wetu wa huduma zetu. Na safari hii tumekuja na huduma ya mikopo ya wafanyakazi kama ambavyo umeitambulisha. Hii hasa nini hasa mikopo ya wafanyakazi? Hii ni mikopo ambayo inatolewa kwa watumishi ambao wako katika utumishi wao, kama kabla ya kustaafu basi yuko katika mkataba ama yuko katika mkataba kwa maana ya wazungu wanasema ni contractual ama ni permanent and pensionable, kwamba ni wa kudumu mpaka anapokwenda kustaafu. Hawa wote wanakuwa na hizo sifa za kuweza kupata mikopo, na ni huduma ya mikopo ambayo inatolewa kwa watumishi wa sekta binafsi, lakini hasa kwa watumishi wa sekta ya umma. Na leo hasa nimekuja kuzungumza hasa kwa watumishi wa sekta ya umma, kwa maana watumishi wa serikali ambao watumishi binafsi wao wamekuwa wakifurahia hiyo huduma wakati wote, kwa sababu sekta binafsi kwa kweli tumekuwa tukiendelea nayo kwa kipindi, lakini sasa leo tunataka kuja kuweka nguvu na msisitizo kwenye mikopo pia kwa watumishi wa umma, kwa sababu kidogo wamekuwa wako nyuma, hawajaja kujitokeza, hawajapata hamasa ya kuja kupata mikopo hiyo kupitia Benki ya Biashara ya Mkombozi.
Kumbe leo kipindi cha leo kina upendeleo maalum kwa wafanyakazi wa sekta ya umma. Yaani leo ni upendeleo maalum kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi.
Naam.
Na katika hili kwa nini hasa, kwa sababu hii mikopo ya wafanyakazi bila shaka wenzenu na wenyewe wanatoa toa huko. Sasa kwa nini aje Mkombozi?
Kweli. Swali zuri. Swali zuri sana. Ni kweli kwamba kwa nini Mkombozi? Ni kwa sababu Mkombozi kinachotofautisha utoaji wa huduma ambayo inafanana au kinachotofautisha huduma fulani ambayo wakati fulani inafanana na watoaji wote sokoni huwa ni namna ambavyo ile huduma inatolewa. Inaweza ikawa huduma inafanana, lakini namna inavyotolewa ile huduma ndio utofauti unapokuja kuanzia. Tunasema hivi, huyu mfanyakazi wa serikali, mtumishi, mwalimu ama mtumishi kutoka sekta ya afya, nesi, daktari na kadhalika, na wafanyakazi wengine wote kutoka idara na wizara mbalimbali za serikali, kwa nini waje Mkombozi na sio sehemu nyingine? Kwa sababu mikopo ya Benki ya Mkombozi inatolewa kwa riba nafuu sana. Lakini kikubwa zaidi, kwa sababu riba bado riba ni ndio, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ndani ya muda mfupi sana mfanyakazi huyu anapata mkopo wake. Ndugu January, nikuhakikishie, mfanyakazi huyu akija akajaza fomu leo asubuhi hii, haondoki jioni hajapata mkopo wake.
Utaratibu wa benki ya Mkombozi ni kwamba ndani ya masaa yasiyozidi 24, yanaweza yakapungua lakini yasizidi 24, mteja huyo amepata mkopo wake. Sasa unaweza ukaona huo uharaka ambao tumeuweka kwa mfanyakazi huyu wa serikali, kwamba hana sababu ya kuleta fomu alafu baadaye tukaanza kumwambia subiri, inaenda kwa fulani ya saini, inaenda kwa fulani apeleke wapi. Hapana, sisi tumeweka standard ambayo kwa kweli imetoa mchakato mzima mpaka mwisho. Kwa mfanyakazi huyu anapokuja anasema mimi nataka kuja Mkombozi, ni kwa sababu ya uharaka na unafuu wa huduma ambayo ataipata. Kwa hiyo sifa kubwa ambayo kwa kweli tunajivunia kama benki ya Mkombozi ni kwamba mikopo hii tunaitoa kwa haraka sana. Sio zaidi ya saa 24 mfanyakazi wa serikali huyu anapata mkopo wake. Lakini pia hakuna ile wanaita longolongo, ule mambo yetu yamenyoka, niseme hivyo.
Yani mambo yamenyoka.
Yamenyoka. Hatuna cha kusema fanya hivi, peleka pale, kawezeshe wapi. Mkombozi kama ilivyo utaratibu moto wetu, benki ya uadilifu, a bank with integrity. Kwa hivyo mambo yetu kwa kweli tunayafanya kwa uadilifu mkubwa na tunahakikisha wateja wetu tunawahudumia katika kiwango cha juu sana cha uadilifu.
Sasa Licha umesema kwamba hii inahusu hasa wafanyakazi wa sekta ya umma.
hiyo ndio sifa kubwa. Naam.
Leo umeamua kuwaamkia wao.
Wow.
Leo siku ya Jumanne. Yaani ulipisha kwanza siku ya Jumatatu ipite, Jumanne. Sasa ni sifa gani huyu mfanyakazi wa sekta ya umma ambazo anatakiwa awe nazo ili apate huo mkopo wa wafanyakazi?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Sifa kubwa sana ambayo kwa kweli tunahitaji mfanyakazi huyu awe nayo ni kwamba awe ameajiriwa na amethibitishwa kazini. Amepata ajira yake na baada ya muda basi anathibitishwa kwamba sasa amekuwa confirmed au amethibitishwa kwamba sasa yuko kazini moja kwa moja.
Kwa barua.
Kwa barua. Akishapata uthibitisho ile barua, basi mteja huyu ana sifa zote za kukopeshwa. Ana sifa zote za kukopeshwa. Na ni kitu gani ambacho anatakiwa kutuletea sisi? Ni kitu kimoja tu, ni ile salary slip, ile hati ya mshahara ambayo anakuwa amepewa na mwajiri wake. Kwa hiyo anakuja na salary slip yake, akishafikisha pale tawini kwetu, maofisa wetu wana utaalamu wa kutosha, watafanya ukokotozi ule kubaini ni kiasi gani ambacho mteja wetu huyu atapata, na mkopo ule unatolewa kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 7 na kuendelea. Kwa hivyo anawekwa pa, anafanyiwa ukokotozi na anaambiwa kwamba kwa kiwango hiki cha mshahara basi unaweza ukapata kiasi hiki cha mkopo. Na nikuhakikishie pia ndugu mtangazaji kwamba sisi kigezo kikubwa au takwa la kisheria ni kwamba tunatakiwa tuzingatie 1/3 ya mshahara wa mfanyakazi.
1/3
1/3 ya mshahara wa mfanyakazi. Kwa hiyo kama ile basic yake ni kiasi fulani, basi ile 1/3 sheria inatutaka tusiitumie katika makato ya mikopo. Lakini kiasi kinachosalia kinaruhusiwa kutumika kama rejesho la mkopo. Kwa hiyo mteja yeye,
kwa hiyo mfanyakazi lazima abakiwe angalau na kitu kidogo.
Naam,
asije akaanza kuingia kwenye ushawishi
mwingine. Na sisi tunalizingatia sana hilo kama taasisi ya fedha.
Mpenzi mtazamaji, hasa wewe mfanyakazi wa sekta ya umma, unaachiwa ile theluthi moja ili angalau nauli ya kwenda kazini iendelee kupatikana, uendelee kwenda kazini na kule angalau hata muogo uweze kununua. Hawa ndio Benki ya Biashara ya Mkombozi. Na katika hili ilikuwa na dukuduku fulani ya kule. Unajua kule kwenye sekta umma, hasa kama mfano serikalini, kuna wafanyakazi fulani hivi wanaingia pale, sio sijui wafanyakazi hao wanakuwa na hadhi gani, wanaitwa internship. Utasikia tupo hapa kwa internship, wengine wanakaa utasikia miaka 2, wengine nini. Wale nao mnafikiria fikiria wanaweza kaingia wakadumbukia huko.
Wafanyakazi wa aina hiyo tuna dirisha lao. Na wale kwa sababu kama nilivyosema, kuna wale wa mkataba wa kudumu na wale ambao ni mkataba wa muda fulani. Muhimu tu ni kwamba atakachoweza kukipata kitaendana na muda wake wa utumishi.
Okay.
Kwa hivyo kama ni yuko kwenye kipindi cha intern ama yuko kwenye kipindi ambacho ndani ya miaka 3 atakuwa amemaliza utumishi wake, basi na sisi kama benki tutamwezesha ndani ya kile kipindi cha mkataba wake. Kusudio letu si kutoka nje ya ule mkataba, kwa sababu baada ya hapo chanzo cha ulipaji wake kitatokana na mshahara. Kwa hivyo kama atakuwa hayuko tena kwenye utumishi, maana yake hatakuwa na chochote cha kuweza.
Kwa hata yeye inabidi athibitishwe na Na mwajiri wake.
Kwa hiyo hata yeye tuna nafasi ambayo akipata utambulisho na akaja kwetu, tutampatia utaratibu mzuri wa namna gani ya kuweza kumpa hiyo huduma, basi anaweza akapata ile huduma pasipo shida yoyote. Naam. Na niongeze tu katika hilo kwamba ni namna ambayo tu wafanyakazi hawa wanahitaji kutumia, kwa sababu ukienda katika mahitaji haya ni ya kila siku. Wafanyakazi hawa wanakuwa na mahitaji yao kila siku, jambo hili, lipa ada za watoto, kamilisha ujenzi, fanya nini. Huna haja ya kuleta dhamana kwenye ule mkopo. Ukienda huko kwingine watakwambia leta dhamana, weka hiki, peleka kile, weka ardhi. Benki ya Biashara ya Mkombozi inakupa mkopo kutokana tu na mshahara wako na hauweki dhamana yoyote. Huweki nyumba, huweki kiwanja, huweki chochote, huweki gari. Sasa kama una nafasi ya kuweza kuchukua mkopo kwa sababu tu ya wewe ni kuwa ni mtumishi, yani ile peke yake ndio kigezo, kwa nini usite kuja kufanya hivyo? Kwa hiyo kwa kweli sifa kubwa ni hiyo kwamba mfanyakazi anakuwa na nafasi ya kuweza kukopa kwa sababu hana haja ya kufikiria kuweka dhamana ama nikachukue kitu fulani nikiweke ili niweze kupata mkopo, na akatimiza mahitaji yake.
Lakini nyinyi Benki ya Biashara ya Mkombozi mmejiandaaje katika kuhakikisha mnatoa huduma safi, sahihi na kama mnavyosema kwa haraka kwa wafanyakazi hao wa sekta ya umma, ambao sekta za umma zina wafanyakazi na taasisi za aina mbalimbali. Kwa mfano mdogo tu kwamba kwa mfano jeshi
Ndio.
au polisi, hao nao namna utendaji wake wa kazi na utambulisho wao unatofautiana kidogo na baadhi ya taasisi.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Hao nao mmejiandaa nao vipi?
Asante, asante kwa swali zuri sana. Kwa mfano majeshi haya ambayo umeyataja yote ni wateja wetu wakubwa, na tayari kwa kweli wengi wao wameshaanza kunufaika na huduma zetu, hususan jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa kweli wanatupa ushirikiano mkubwa na wanakuja kwa kweli wanapata huduma hiyo kupitia Benki ya Mkombozi. Bahati nzuri wenzetu wana utaratibu wao tofauti na watumishi wa hawa wengine. Kwa hivyo kutokana na aina ya utumishi wao na ajira zao zilivyo, na sisi kama benki tumejiweka sawa sambamba na namna ambavyo ajira zao zinavyokuwa. Kwa hiyo wao anaweza akawa hizo barua za uthibitisho na nini hawapati, lakini akishapata ile barua tu ya utambulisho kutoka kwenye kituo chake cha kazi akija kwetu. Bahati nzuri serikali imeweka mfumo mzuri sana sasa hivi, tofauti na miaka ya nyuma, kwa sababu ya maboresho ya kidigitali. Sasa hivi mfanyakazi akichukua mkopo kwenye taasisi ya umma kunakuwa na kitu anaita deduction code. Kunakuwa na namba control, kitambulisho, namba maalum ambayo inasimama kwa ajili ya ile taasisi ambayo inatoa mkopo. Kwa hiyo ukiingiza ile namba kuonyesha kwamba mteja fulani amechukua mkopo kwenye taasisi hii, basi makato yake yanakatwa moja kwa moja kutoka hazina. Kwa hiyo inakuwa haina usumbufu wa kusema basi labda nitamfuatilia, nitafanya nini, nitafanya nini. Kwa hiyo yeye anapokea cha kwake na ninyi benki mnapokea cha kwenu, kwa sababu tayari ile hazina wanakuwa tayari wameshakata marejesho na wanawaletea kwa kweli kwa wakati, wanakuwa hawana usumbufu wowote. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba ni jambo ambalo serikali yetu imerahisisha, lakini pia kwa kufanya hivyo hata utoaji wa huduma hususan kwa benki yetu ya Mkombozi imekuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo kwa mifano hiyo, kwa mfano kwa majeshi haya, hasa jeshi la polisi na majeshi mengine kama magereza, uhamiaji na kadhalika, kwa kweli wanapata hiyo huduma kupitia Benki ya Mkombozi, na kwa kweli tumeshaanza kwenda nao na wananufaika sana na huduma hiyo bila shida yoyote. Kwa mimi nitoe wito tu kwa watumishi au kwa askari wetu hao ambao wanatoka kwenye haya majeshi kwamba wafike katika matawi yetu. Sasa hivi tuna utaratibu wa kutoa mikopo kwao na watafurahia hiyo huduma bila shida wala bila usumbufu wa aina yoyote.
Yeah. Nikuulize swali moja tu kabla hatujakwenda mapumziko.
Ndio.
Ni kwamba mnataka ujue mnatoa mikopo. Ujue mtu anapopokea mikopo au anaenda kuchukua mkopo anafurahia.
Ni kweli.
Lakini sasa shughuli inakuja anapotaka kurudisha.
Ndio.
Anajifikiria mara mbili mara tatu. Alafu anaona kwamba ana mambo mengi ya kufanya kuliko kurudisha ule mkopo.
Ndio.
Sasa utakuta mtu pengine amekopa benki A.
Ndio.
Benki C.
Ndio.
Amekopa pia, na huko kote anadaiwa, anaona bwana, kwa sababu nimeshakopa na anadaiwa, ngoja niende benki C. Sasa benki C labda ndio Mkombozi.
Ndio.
Nyinyi mnahakiki vipi huyu mtu kweli na nyinyi hamtaingia kwenye shida ile ile, au na watu wanasema mkaingia kwenye mkenge ule ule?
Mkenge ule ule. Nashukuru kwa swali zuri sana. Kama nilivyoeleza, kutokana na mifumo kuwa bora, Mfanyakazi huyu anaweza akawa, kwa mfano kwa benki ya, nizungumzia sasa kwa benki yetu ya Mkombozi, anaweza akawa tayari alishachukua mkopo benki au taasisi fulani, lakini pia bado akawa na nafasi. Muhimu tu ni kwamba ile 1/3 ya mshahara wake haijaathirika. Kwa hiyo kama bado ana ziada ya kuweza kukopa, anaweza akaja benki ya Mkombozi na bado tukamfanyia ukokotozi na akakopeshwa kwa ile ziada ambayo bado anayo, na akishaichukua ataanza kulipa taratibu. Na kama nilivyosema, kuna mfumo katika mfumo huu ambao serikali imeutengeneza, ule mfumo unazingatia 1/3. Endapo utapeleka makato yake kule alafu ikawa imezidi 1/3, ule mfumo utairudisha ule muamala, itarudisha ule mkopo kwamba huu haufiki kwa sababu umezidi 1/3.
Wewe bwana umekanyaga sana mafuta.
Umekanyaga sana mafuta. Kwa hivyo imetusaidia sana. Lakini kingine pia ni kwamba benki yetu tumekuja na utaratibu wa kununua madeni ya wakopeshaji au taasisi zingine zinazokopesha.
Mimi nifikiri watu maana hata sisi watu wana madeni wangekuja kununua.
Yes, kwa hivyo kama mtu amekopa huku amekopa, lakini anataka akakae Mkombozi sehemu moja, anakuja tunamkopesha na tunanunua madeni ya zile taasisi zote, anabaki Mkombozi na anapata hata ziada ya kufanya shughuli zake zingine.
Kwa hiyo kwa taasisi zaidi.
Kwa mtu, kwa huyo mfanyakazi sasa.
Hata kwa mfanyakazi.
Kwa huyo mfanyakazi, kwa sababu nazungumzia sasa mikopo ile ya wafanyakazi. Kwa hiyo huyo mfanyakazi wa serikali ambaye tayari alikuwa na mkopo sehemu fulani, lakini anataka sasa walau apate ziada, kwa hiyo anakuja Mkombozi, sisi tutampatia mkopo na tunaweza tukanunua madeni. Kwa hiyo yote mawili tunayafanya. Kama hatahitaji tununue deni lake, tunaweza tukampatia mkopo na akaendelea kulipa mkopo ule mwingine alionao na huu wa kwetu akalipa bila shida yoyote, kwa sababu ile 1/3 imezingatiwa. Lakini pia kama atahitaji tununue deni lake yote yaje Mkombozi, kwa kutumia ule ule mfumo tunanunua madeni yake yote na ya taasisi zilizomkopesha na anakuwepo Mkombozi. Lakini kingine, ndugu January, ni kuhakikishie ni kwamba sasa hivi benki yetu hata wale wafanyakazi ambao walisomeshwa na bodi ya mikopo wanakatwa yale makato kila mwezi kwa ajili ya kulipa bodi yetu ya mikopo iweze kuwasomesha vijana wetu. Benki ya Mkombozi inanunua yale madeni ya bodi ya mikopo. Kwa hiyo kupitia yale madeni bado mfanyakazi anaweza akaja akasema, bwana, na deni langu la bodi ya mikopo na elimu ya bodi ya mikopo elimu ya juu, kwa hivyo nataka mnunue hili deni ili basi na mimi ni na kwa kweli kununua deni pia inasaidia kwa sababu tunarudisha ile pesa mapema kwa bodi ili iweze kuwasaidia pia vijana wengine ambao wanahitaji wa kupata fedha za mikopo kwa ajili ya elimu ya juu. Kwa hivyo tunanunua pia hayo madeni. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wafanyakazi ambao labda wana mikopo ya bodi ya elimu, ya mikopo ya elimu ya juu na wako tayari yale madeni yanunuliwe. Bahati nzuri bodi ya mikopo inatoa ushirikiano mzuri sana kwa taasisi ya fedha au kwa mfanyakazi ambaye anataka deni lake linunuliwe, wanatoa ushirikiano mkubwa, na kwa kweli tumekuwa tukifanya hivyo na mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanyika na niwahakikishie tu wafanyakazi waje benki ya Mkombozi, watapata hiyo huduma pasipo shida yoyote.
Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, hawa jamaa Mkombozi au benki ya Mkombozi wananunua madeni bwana na mikopo. Upike wewe unaweza kununua madeni au kununua mikopo? Unaweza? Bwana, hawa jamaa hatari sana. Wananunua madeni, wananunua mikopo. Ukitaka kama una mikopo huko na nani, taasisi, mtu binafsi, jamaa wanachukua. Kwa hiyo angalia, jitafakari. Kuna namba ya waheshimiwa hawa itakuwa inapita hapo chini ya screen. Kama una maswali, una chochote kile, unaweza kuwapigia au kuandikia message, alafu itafika kwao, mambo mengine, mawasiliano mengine yataendelea. Basi studio, wakati tunajiweka sawa hapa kidogo na nini, tupate ujumbe kwa muda mfupi, alafu tutarejea hapa kuendelea na mazungumzo haya.
Hii ni Kwaresma.
Ninyi wenyewe ndio mna tatizo, kwa sababu kuna kasoro. Huwezi ukasema kwamba mimi nafunga wakati huna habari na maskini, huna habari na yule anayetembea uchi, huna habari ambaye ana njaa, alafu unasema unafunga. Unafunga nini? Maanake ndio maana wakati fulani tunapoingia kipindi cha Kwaresima tunasahau hilo. Nafunga na sasa leo mimi sitakula chakula cha mchana kwa Kwaresima nzima. Haitoshi. Kwa nini sitakula chakula cha mchana Kwaresima nzima? Maanake ule mlo wa mchana ambao ningetumia pesa ile ni kwa ajili ya maskini, ni kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya watu wasiojiweza. Matendo ya huruma ndio tunaambiwa hapa. Kama unaangalia yote kwa mtindo huo, nuru, tunaambiwa nuru itakuzukia, utaiona nuru, utaona unapomwita Mungu wako anakujia.
Hii ni Kwaresma.
Tumerejea na mazungumzo yetu leo. Kumbuka tu tunaye na tupo hapa na meneja mwandamizi wa Benki ya Biashara ya Mkombozi Bwana James Tungaraza Manyama, nami ni January Nchimbi. Mada yetu tunazungumzia umuhimu wa mikopo ya wafanyakazi katika Benki ya Mkombozi, kwamba Benki ya Mkombozi inakusisitiza hasa sekta ya umma kwamba kuna mikopo huko Bwerere wanasema wenyewe ambayo yani haina mwenyewe, ni wewe tu. Basi katika hilo leo tuendelee.
Ndio.
Tunapenda kuuliza kwamba umezungumzia kuna mikopo mpaka mnanunua madeni hayo, lakini huyu mfanyakazi wa umma akitaka kukopa anaweza kukopa mpaka shilingi ngapi?
Ndio.
Ana kiasi gani? Yani anaanzia kiasi gani mpaka shilingi ngapi? Kwa sababu mtu anaweza akajipima hapa, bwana, nataka nikope, nataka nianzishe kule plantation yangu matata sana huko na nini huko sehemu ya sijui wapi huko Sasa anaweza akakopa mpaka kiasi gani au kuanzia kiasi gani mpaka kiasi gani?
Asante, asante sana ndugu Nchimbi, nakushukuru. Mteja wetu huyu wa mikopo ya wafanyakazi hasa wa serikali anaweza akakopa kiwango ambacho kinategemea kiwango chake cha mkopo kitaamuliwa na salary yake ambayo ni mshahara wake anaopata. Kama nilivyoeleza kwamba ukokotozi wake unaamuliwa na kiwango cha mshahara kwa maana ya ile basic, lakini pia na kiwango ambacho anachukua baada ya makato yote. Sasa ukiweka kwenye ukokotozi wetu sisi kile kiwango kinapokuja, tukishapata ile salary slip yake inatusaidia kujua kwamba okay, huyu kwa sababu anapata basic yake ni kiasi hiki na salary net pay yake au kiasi anachoondoka nacho baada ya makato yote ni kiasi hiki, basi anaweza akapata mkopo wa kiwango hiki. Na pia kinaamliwa na muda. Kama nilivyosema, muda wetu unakwenda zaidi ya miaka 7. Kwa hivyo kama mtu anakwenda miaka 7 na zaidi, maana yake ni kwamba itaamliwa tu kiwango chake cha mshahara, lakini pia na muda anaochukua, kwa sababu kiwango cha muda pia kinaamua pia kiasi cha mkopo ambacho anaweza akapata. Ukitaka kuchukua kwa muda mfupi, maana yake pia ile rejesho lako litakuwa ni kubwa, lakini riba kidogo, kwa sababu kadri unavyokaa na pesa kwa muda mrefu unakuwa unalipa riba ni kiasi kingi cha riba, tuseme hivyo. Riba ni ile, lakini kiwango kinakuwa ni kile, kwa sababu umekaa na ile pesa kwa muda mrefu. Lakini faida yake tu ni kwamba ule muda mrefu unakupa unafuu wewe kulipa kiasi kidogo, kwa sababu utakuwa unarejesha kidogo kidogo, tofauti na ukijibana kwa muda mfupi. Sasa kiwango kile cha mkopo kitaamliwa zaidi na mshahara anaopata, lakini pia na muda wa mkopo ambao mfanyakazi atachukua. Lakini sisi tumejiwekea kwamba walau basi iwe ni ile kiasi ambayo anachukua, kwa maana ile net pay. Unapoingia net pay, mfanyakazi anaelewa kwamba baada ya makato yote, pay as you earn na michango, makato mengine ambayo anayapitia pale kwenye salary slip yake kuna kiwango cha chini kabisa kinachobaki ambacho kimsingi kile ndio kinacholipwa benki.
Sasa kile sisi huwa tunasema unachukua kile unazidisha kwa 30 na 30 mara 30. Kwa hiyo ukizidisha mara 30 unaona unaweza ukapata. Kwa mfano kama mtu anabaki labda na shilingi 500,000 pale kwenye NetPay. Akichukua 500,000 akazidisha mara 30 kwa haraka haraka, kile ndio kiwango cha juu ambacho unaweza kukuta na anakipata.
Nalipa kopa.
Sasa kinachofuata hapo ni kuangalia sasa anataka kulipa ndani ya muda gani. Kwa hiyo kama anataka ndani ya miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7 na kadhalika, basi ile pale itaamuliwa na kiwango cha muda au muda ambao anataka kulipa. Kwa kiasi kinategemea hayo maeneo mawili, ni fakta ya mshahara lakini pia na muda wa mkopo ambao atahitaji kuchukua. Lakini pia kingine ambacho nataka nikisisitize hapa ni kwamba mfanyakazi huyu, tunataka wafanyakazi hawa ndio mishahara yao ipite benki ya Mkombozi, lakini sio lazima kwa maana ya yeye kama kigezo cha yeye kupata mkopo. Apitishe mshahara benki ya Mkombozi kwa sababu kuna faida zingine atazipata. Kwamba ile akaunti ya mshahara haina makato yoyote, akaunti ile ya mshahara anaweza akapata kuna kitu tunaita salary advance atapata pale kwenye ile akaunti. Lakini asipitishe kwa sababu anapotaka ule mkopo mfanyakazi ndio kigezo. Sisi tumesema kigezo ni kwamba wewe utakatwa na moja kwa moja kutoka hazina. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kusema basi unajua, kwa hiyo lazima nihamishie mshahara kwenu ndio nije nipate ule mkopo. Hapana. Ila ukihamisha mshahara ni kwa matashi yako na kwa mapenzi yako, tunakupokea. Kwa sababu pia ni ziko huduma nzuri sana za akaunti za mishahara ambazo Mkombozi inatoa. Lakini mfanyakazi asije akajua sasa hapa inabidi sasa nihamishe mshahara, sema hapana, wala hilo lisikupe shaka. Sisi kule kule ulipo tutakukopesha na utaendelea kupitisha mshahara kule unakopitisha, kama utaona pana convenience labda au kwa mazingira fulani ambayo anakupelekea wewe upitishe kule, lakini kama utahitaji kupitisha huko tunakukaribisha, kwa sababu pia kama nilivyosema ziko akaunti nzuri sana za mishahara ambazo hazina gharama, hazina makato, hazina nini, mfanyakazi anapitisha mshahara wake kwetu. Lakini si kigezo kwamba lazima apitishie kwetu ndio apate ule mkopo wa mfanyakazi. Kumbe ule mkopo wa mfanyakazi hata kama mshahara unapita kule kwingine bado sisi tunaweza tukamkopesha.
Aha.
Naam.
Sasa ndugu Tungaraza Manyama, kwamba kuna wafanyakazi wa umma ambao pengine mikopo hiyo wangeipenda, lakini wanaogopa sana mikopo.
Ndio.
Yaani wao kwa tabia zao mikopo bwana wanaiogopa kama polisi ambaye amewashika sasa kwa tuma mbalimbali.
Ndio.
Unaona? Sasa unaweza kuwaambia nini watu wa namna hiyo, kwa sababu hawana mazoea ya mikopo na mikopo wanaiangalia kwa upande as kwao.
Ndio. Ndio.
Ungependa kuambia nini watu wa namna hiyo, hasa unapozungumzia hii mikopo ya wafanyakazi katika benki yako ya Mkombozi?
Asante, asante sana, nakushukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba hata sisi katika sekta ya fedha, hususan benki ya Mkombozi, mikopo yetu yote tunapoitoa lazima tutoe elimu. Lazima kwanza tumuelekeze na kumuelimisha mfanyakazi wetu huyu anayetaka mkopo na mtu yeyote mwingine anayechukua mkopo, hata mjasiriamali. Tunapata muda wa kumuelekeza kwamba unakopa kwa malengo. Unakopa kwa sababu unataka kufanya jambo fulani ambalo kwa kweli ni la muhimu na lina uhitaji. Tunachelea kumwacha mfanyakazi ama mkopaji, mteja wetu yeyote akachukua mkopo kwa matumizi ya anasa, alafu baadaye kwake hiyo ni mzigo. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunatoa elimu kama benki, tunatoa elimu na kuwaelimisha wateja wetu umuhimu wa mikopo na kwa nini akope. Lakini kikubwa ni kwamba lazima tujue malengo yake na tunamshauri. Mwingine anakopa kwa ajili ya ada za watoto. Kwa mfano mikopo ya wafanyakazi, mtu anataka kulipa ada za watoto. Umefika wakati anataka kulipa ada za watoto, anaweza amepata kiwanja kinauzwa, anataka kujenga nyumba yake ya kuishi, atoka aondokane na maisha ya kupanga. Anachukua mkopo taratibu, anaanza kujenga. Na mahitaji mengine kadha wa kadha. Mengine ni mahitaji, kwa sababu mikopo hii ya wafanyakazi huwa tunasema ni matumizi binafsi, ni kwa ajili ya mahitaji binafsi. Sasa mahitaji binafsi ni mengi, inawezekana ikawa ni mshahara, ni kulipa ada, ikawa ni kwa ajili ya ujenzi ama na kadhalika, lakini pia kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani ni hapa na pale. Kwa hivyo hayo yote huwa tunamshauri mfanyakazi. Lakini kingine tunachomhamasisha ni kwamba endapo anachukua basi achukue kutokana na lengo na hitaji alilonalo. Kwa hiyo kama lengo lako ni kiasi fulani, usichukue kiasi kikubwa ambacho kitakupa, utakuwa na ziada ambayo mwisho wa siku itakupelekea kwenye matumizi yasiyo ya lazima. Kwa hiyo chukua kutokana na lengo. Kwa hiyo unakopa kwa malengo na unahakikisha yale malengo yako unakuwa mwaminifu, unayafanyia kazi na unayatekeleza. Kwa hiyo kwa kweli hilo tunalifanya.
Ulikuwa umesema kwamba mikopo hii wanapokopa wanaweza kalipa polepole mpaka miaka 7.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa naangalia Kwa mfano sisi ndani ya miaka 7 kuna vipindi vya safari za hija ya kiroho ya Kwaresma nyingi tu kama 7 hivi pia.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ikitokea katika safari ya kiroho moja na Mungu ndo akasema njoo huku moja kwa moja kwenye safari ya kiroho, katikati hujafikisha miaka 7, sasa inakuwaje hapo?
Ni kweli. Ni kweli. Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli. Na ni miaka 7 na zaidi ya hapo. Kwa hivyo kumbe tunaweza tukaenda hata zaidi ya miaka 7. Tuna utaratibu wa kukatia bima mikopo yetu. Na mteja wetu anapochukua mkopo, siku ya kwanza tu akishachukua ule mkopo wake tunaukatia bima, na ni bima ya maisha, kwamba ikitokea basi Mwenyezi Mungu amemchukua, basi familia yake isipate usumbufu wowote, bima italipa ule mkopo wake. Kwa hivyo ataendelea kutulipa tu wakati akiwepo kwenye utumishi na akiwa hai. Lakini kama basi imetokea kama ulivyosema, Mwenyezi Mungu akamhitaji akamchukua, basi familia isiwe na wasiwasi kwamba sasa imekuwaje, itakuwa namna gani, tutafanyaje. Kwa mikopo hii ya wafanyakazi bima inatakiwa kulipa. Kinachohitajika tu ni kwamba familia itatuletea vielelezo, cheti cha kifo na kadhalika, kuonyesha tu kwamba kweli ndugu yetu huyu ametangulia mbele ya haki. Basi kama benki tutawasilisha kwa kampuni husika ambayo tumeingia nayo mkataba kwa ajili ya huduma za bima, basi wale ndugu wataweza kulipa ule mkopo bila kujali ni kiasi gani watamlipia. Kwa hivyo baada ya hapo hakutokuwa tena na usumbufu kwa familia ya mteja wetu.
Na hiyo bima makato yake yanakuwaje? Yanachangia kwa kiasi gani?
Bima yetu ni nafuu sana, nafuu sana. Ni nafuu mno. Si zaidi ya asilimia ni asilimia, si zaidi ya 1% ya kiwango cha mkopo ambacho mteja anahitaji. Kwa hiyo kwa mfano mtu anachukua milioni 1, maana yake kwa kipindi chote cha mkopo atakacholipa bima atakayolipa sio zaidi ya 100,000. Ni 1%
Ya ule mkopo
ya ule mkopo. Kwa hiyo kama ni milioni 1, nadhani ukitafuta 1% yake utaona kabisa ni kiwango kidogo mno ambacho 100,000 na kadhalika.
ni 100,000.
Kwa hivyo na hiyo ni kwa kipindi chote cha mkopo. Kuna vinginevyo kuna ambao unakuta wanafanya ukokotozi kutokana na miezi. Kama ni miaka 7 anakwenda kwa miezi 84. Kwa hiyo utakuta analipa riba kubwa sana. Lakini kwa benki ya Mkombozi riba yake tumesema neno isiwe kwa muda wa mkopo, iende tu kwa kiasi kile anacholipa. Tumezungumza na wenzetu wa makampuni ya bima na wamekuwa tayari. Kwa hiyo bima yetu ni nafuu sana kwa mteja wetu. Kwa hiyo inatoa unafuu. Kwa hiyo mteja anachukua hata kama ni kiwango kikubwa, lakini basi analipa riba kidogo, analipa bima kidogo.
Au hii ndio maana ya kusema, ndio maana hiyo kusema kwamba ni ndio maana mliita benki ya Mkombozi. Yaani mtaka kuwakomboa watu. Maana mimi huku kwetu kanisa Katoliki, tukisema mkombozi unajua Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Sasa nyinyi mkachukua lile neno la mkombozi, mnataka kuwakomboa kiuchumi, kimapato, sijui kimaisha au yani ndio falsafa au namna gani?
Ndio lengo letu kwa kweli kwamba binadamu ni vyote, mwili na roho. Kwa hivyo kama human is both human and divine, kuna pahala kuna kipengele cha kiroho, lakini pia kuna pahala kipengele cha kimwili. Sasa ule binadamu anapata utulivu endapo pia mfukoni kuna kitu ambacho kinaweza kikampa utulivu. Lakini kama utulivu mfukoni hakuna kinachoweza kumpa utulivu, basi atapata changamoto. Kwa hiyo
Na mimi nilikuwa naangalia mfukoni hapa kama hivi
kama kuna chochote. Kwa hiyo lengo la benki ya Mkombozi ni hilo kwamba basi tuwawezeshe wafanyakazi wetu hao wanapokwenda kutoa huduma kwa wananchi wetu, basi awe mfanyakazi ametulia, kwa sababu tayari ana uhakika benki ya Mkombozi inampa huduma hiyo na anapata mikopo akihitaji wakati wowote, muda wowote anapata, na anatoa huduma kwa watoto wetu. Kama ni mwalimu atafundisha kwa utulivu, kama ni nesi atatoa huduma kule hospitali ama kituo cha afya kwa utulivu na kadhalika. Kwa hivyo kwa kweli benki yetu imekuja kwa lengo la kukomboa, na ni ukombozi wa haswa ambao lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunaboresha hali za uchumi za watu wetu, wafanyakazi na wajasiriamali na kadhalika, ili waweze kuwa katika hali ya utulivu na kuweza kufanya shughuli zao za kiuchumi vizuri.
Naam, naona muda uko upande wetu, na ili kumalizia tu nikupe nafasi ya kuambia watazamaji wetu juu ya mada ambayo umeizungumzia leo, umuhimu wa mikopo ya wafanyakazi wa hasa sekta ya umma kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi.
Asante, nakushukuru sana ndugu Nchimbi, na kwa kweli niwakaribishe watazamaji wetu na hususan wateja wetu wa Benki ya Biashara ya Mkombozi na wale ambao baada ya mazungumzo haya wamevutika kuja kupata hiyo huduma kupitia Benki ya Mkombozi. Kwa kweli wafike kwenye matawi yetu. Tuna matawi nchi nzima, lakini pia mawakala sasa hivi wa Benki ya Mkombozi zaidi ya 200 wamesambaa nchi nzima. Sasa matawi yetu haya tumeyaweka katika yako matawi zaidi ya 11 tunavyozungumza. Dar es Salaam tuna matawi pale Msimbazi Center, tuna tawi Tegeta, tuna tawi Kariakoo na tuna tawi pale St Joseph Posta kabisa, pale St Joseph Cathedral. Lakini pia Dodoma tuna tawi pale mjini, Dodoma makao makuu ya nchi, tuna tawi Iringa pale mjini, Njombe mjini pia lipo pale, Mwanza mjini, Bukoba kwa mkoa wa Kagera wote tuko pale Bukoba, Morogoro tuna tawi, Moshi pale tuna tawi pale pale mjini. Kwa hivyo niwakaribishe sasa wateja wetu wafike kwenye haya matawi ambayo nimeyataja waweze kupata huduma za mikopo ya wafanyakazi. Wafanyakazi wote wa serikali, karibuni muweze kupata hii mikopo, na ni kwa riba nafuu, kwa haraka na pasipo usumbufu wa aina yoyote. Niwahakikishie, ukifika pale kwa tawini kwetu ukajaza fomu ya mkopo, ni ndani ya masaa yasiyozidi 24 unatakiwa ule mkopo wako uwe umepewa pasipo usumbufu wala hiana ya aina yoyote. Kwa hiyo nitoe nafasi, nitoe wito na kuwakaribisha wateja wetu hawa waje wafurahie huduma hii ya Benki ya Mkombozi ambayo kwa kweli imeileta kwa ajili ya kuwakomboa, lakini pia kuboresha hali za kiuchumi za wafanyakazi wetu. Nakushukuru sana.
Jamaa kaishia kwa kushukuru. Sio amenishukuru mimi, amekushukuru na wewe, tayari umeshaelewa juu ya mikopo hiyo ya wafanyakazi kwa sekta ya umma. Nashukuru sana, na mimi sina la ziada, na kushukuru sana ndugu yangu Tungaraza Manyama kwa kueleza hayo ulioeleza. Lakini niwashukuru wenzangu waliokuwa nyuma ya kamera, fundi mitambo Simon Mtanga, lakini pia mwongozaji wangu Stadius, na kule katika kituo chetu au studio zetu za kurushia matangazo alikuwepo Mary Yuda. Na kushukuru sana kwa kuhakikisha kwamba mambo haya au kipindi hiki kimekwenda na kusikika vizuri sana. Nikushukuru sana ndugu yangu James Tungaraza Manyama.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na nakumbuka ni meneja mwandamizi wa Benki ya Biashara ya Mkombozi. Karibu tena hapa Television Tumaini.
Asante sana, nashukuru sana.
Mimi naitwa January Nchimbi, usiondoke, kuna vipindi vingine murwa kabisa vinafuata.